Huyu mnayemuona huyu hapa sio mtu kama mnavyomfikiria. Kwa mimi ninayemuona hapa hapa tulipokaa, huyu hapa ni ng'ombe. Ng'ombe? Bibi alipaniki, mama mdogo alipaniki, dada alipaniki. Wakaanza kumrushia maneno mabaya yule baba. Akasema ongeeni vyovyote mnavyojua, lakini mimi ninachowaambia ni cha ukweli. Huyu binti mnavyomuona hapa sio binadamu, ni ng'ombe. Kivipi? Akasema mimi mmenizoea sana, na ndio maana nimekuja kuwaambia ukweli huu. Mimi nimealikwa. Katika kualikwa huku tuko watu 30 ambao tumealikwa kwa ajili ya kumla huyu siku ya kujifungua. Kajiuliza, upepo, mvua au dakika 10 nyingi nasikia mtu anaita dirishani. Simaloi. Alivyoita mara moja tu mimi nikaitika. Be mama akashtuka. Hi! Wewe uko macho? Nikamwambia mama niko macho. Sasa huyu ni mama gani sasa? Ni mama yake na yule rafiki yangu. Kumbe ndio muda ambao wanakuja kunichukua.
Ukanani pombe kule?
Hiyo saa 7 pombe ni saa 10. Kwa hiyo saa 7 wananichukua naenda kufanya mambo yao, wanaojua wao. Wananirudisha. Saa 10 ndio wanakuja kuniamsha sasa kwa macho yao meupe niende kufanya kazi yao ya pombe. Akashtuka. Kwa sababu na mimi alivyoita nilijua alioniita ni fulani. Sasa kumbe vile alivyoita nyumba nzima wamesikia. Umeelewa? Alivyoita tu Simaloi mimi nikaitika. Kumbe wao wanaita kwa sauti. Mimi nikaitika na mimi nikaitika kwa sauti. Be mama, wewe hujalala? Nikamwambia mimi sijalala, sina usingizi. Ndani wanashtuka. Kwani wanaongea na nani? Bibi yangu tena anafungua kidirisha, taratibu anachungulia. Dada naye ananishangaa. Sasa mtu mbona anaongea? Usiku huu anaongea na nani? Kanyamazia. Nikamwambia mama, kwani unasemaje? Mbona usiku sana saa hizi? Sasa nikiangalia saa pale ukutani, mama mbona usiku? Unasemaje? Akaguna, Ya leo makubwa. Nikamwambia makubwa vipi mama? Akaambia mimi nilikuwa na shida na kiberiti. Nikamwambia mama, saa 7 hii kiberiti? Mbona leo hujapika pombe? Shida ya kiberiti cha nini? Kumbe nacho kiberiti kinatumika kwenye mambo yao. Nikamwambia mama, mimi kiberiti sina. Akatikisa kiberiti. Cha cha. Mtu sauti inatokea nje, lakini vitendo vinatendeka pale nilipokaa. Kashangaa kiberiti kinanyanyuliwa, kinatikiswa chak chak. Kiberiti si hiki. Nikamwambia sasa mimi nikapiga kile kiberiti pa kikadondoka chini. Nikamwambia mama, kiberiti usiku cha nini? Yaani hata ule ujasiri sijui ujasiri ulitoka wapi? Yaani hata sielewi ilikuwaje nikawa jasiri sijui. Nikamwambia kiberiti cha nini usiku huu? Hamadi akatokea. Yuko uchi wa mnyama.
Akatokea chumbani kwako.
Dada alishtuka, alipiga kelele. Yule mama akayayuka, yap! Na ile chemli kazima. Huko ndani watu wanafukuzana, nyumba kubwa wanagombea mlango kutoka nje. Basi ulipigwa upepo, unajua upepo mpaka bati zinanyenyuka. Hii nini? Dada akasema, anko alichokisema ni kweli. Leo nimemwona mama live. Mama kaja uchi. Anaongea sasa. Wale nyumba kubwa wanang'ang'ana mlangoni tu afungulie mlango waingie. Sisi huku ndani tena tunaogopa kwenda kufungua mlango. Mimi nikamwambia dada nishike mkono nyenye. Dada akanishika mkono, nikainuka. Nikaenda nikamwambia twende tukafungue mlango.
Umeona? Tukawa tumetoka. Tukaenda tukatoka sebleni kwa sababu ile nyumba ilikuwa na chumba na sebule. Tukaenda sebleni tukafungua mlango. Wakaingia ndani. Na umeme hapo hapo umerudi. Nyumba ile ukata umeme ni ya kwetu tu peke yake. Kote kwa kuna umeme. Na umeme ukarudi. Bibi anasema mbona nimemsikia mama fulani anaongea hapa? Nikamwambia yeye. Kweli duniani kuna uchawi. Nikamwambia
Walikuwa hawaamini sasa, hapo ndo akaanza kuamini sasa.
Bibi akasema kweli? Nikamwambia dada akasema nimemuona kwa macho yangu. Uchi wa mnyama. Wanagombea kiberiti na Simaloi. Basi pale wakaanza kuomba. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Nikaambia nyie ombeni lakini mimi namfuata.
Usiku
Usiku nikaambia mimi namfuata. Kafata nini? Wakaanza kunizuia, acha usiende, saizi ni usiku, usiende, usiende. Basi yule malumbano unajua tena story tena pale mpaka saa 11. Hakuna aliyeenda nyumba kubwa wala hakuna aliyeenda chumbani. Saa 11 mimi nikamwambia naenda zangu kukojoa nje, ndo nilivyotoka kigeti. Kwa kutoka tu hapa kinjia tu. Kaenda kugonga lango lao. Pum, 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 akatoka mme wake. Jamani kwani kuna nini? Nikamwambia baba nifungulie mlango. Namtaka mama hapa atoke. Anasema kwani kuna nini? Nikamwambia mwambie mama atoke, nina shida naye. Mama kaja chumbani kwangu uchi wa mnyama, tunagombea kiberiti. Baba eti asa ukisikia watoto wanachanganyikiwa ndo huko. Mwanangu wewe mamako kafuata saa ngapi wakati mamako yuko ndani kalala? Nikamwambia niamshie, muamshe. Muamshe aje hapa. Kama aliamka hakutoka nje mpaka kumekucha. Haki ya baba, hakutoka nje. Akang'ang'ana huko ndani.
anaona aibu.
Anaona aibu kutoka. Kaambia hamna shida. Ugomvi hatujamaliza. Yaani ile dawa kama ilinipa ujasiri fulani. Afu ilinipa nguvu fulani. Basi toka hapo. Asipite mbaya, mimi nimemuona. Huyu hapa. Yaani hata kama mimi nimepishana naye labda mimi sijamuona, yeye kaniona, anaanza kuongea peke yake. Huyu fulani tunamfanyaga hivi, tunamfanyaga hivi, tunamfanyaga hivi, huyu ni ng'ombe. Basi jamani, kale kamtaa kote walijua mimi ng'ombe. Huyu ng'ombe, huyu ng'ombe. Kweli yule baba alivyosema wako 30 ni kweli walikuwa 30. Yaani kila anayekutana naye roho husika kwenye lile tukio anasema, "He, wewe ni ng'ombe. Tumealikwa na mtu fulani. Tukufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe na mwanae mmegombea bwana." Sasa ndo nashangaa. Kwani mimi yule rafiki yangu tuligombea bwana saa ngapi? Yes, angeniambia tu.
Baada ya hapo kwamba ulivyoenda kumgongea yule mama, ulivyomwona usiku, rafiki yake mlianza kuongea tena hiyo siku ulikutana naye, kwa sababu huwa mnakutana mara kwa mara?
Yule rafiki yangu kwa muda ule hatukukutana. Tulikuja kukutana kwenye muda kama saa 10. Saa 10 yani jioni. Yaani kuanzia asubuhi mchana wote hatujakutana. Wakati ile ni daily mimi na yeye, mguu wangu mguu wake. Tuko hivi. Hatukukutana. Na alivyoniona tu alishtuka, unajua kushtuka. Alipigwa butwaa akabaki ananishangaa. Nikamwambia kwani wewe unanishangaa nini? Hivi wewe kumbe ndivyo ulivyo. Wewe kama ulikuwa unampenda yule si ungeniambia? Mtu wangu wa karibu kabisa, tumecheza wote, tumesoma wote. Leo hii tumetunza usichana wetu, nimekuja kuharibikia mimi ukubwani. Wewe leo wakuniambia wewe unampenda yule mwanaume? Miaka yote ulikuwa hujamuona. Kwa nini usingeniambia? Bwana yule mwanaume kakufanya hivi na hivi, lakini mimi nilikuwa nimemuelewa. Ilikuwa ni very simple, mimi na wewe tungemalizana, lakini kwa nini kunitenda hivi? Kwa nini umenifanya hivi? Yeye anaguna tu. Basi toka hapo, asifanye jambo hata kama kafanya mtaa wa 10. Tunajua na tunasikia. Yaani hata kama alipita nyumba fulani akaenda akafungua milango, tunajua tunasikia. Lakini kipindi hicho, yani kama tuliwekewa uzio fulani, habari zao tulikuwa hatuzisikii wala hatuzipati. Basi siku zimeenda, Ile hali mimi ya kuumwa umwa bado ikawa inaendelea. Sasa tumepita kabla ya hapo, imepita kama wiki na itafuta wiki ya pili, akaja mamangu mdogo, alikuja kunisalimia. Baada ya kusikia ile tukio lililotokea, akaja kunisalimia. Sasa alivyokuja pale alikuwa na rafiki yake maeneo yale. Alipokuwa na rafiki yake, basi amekuja naye rafiki yake pale pale nyumbani kumsalimia, tumeongea, tunamsindikiza. Mwanangu twende ufanye mazoezi. Umeona? Twende. Sasa rafiki yake anamwambiaje? Unaongozana na mwanao, vituko uko njiani utaviweza? Ah, mimi mwenyewe leo nataka nikajionee kwa macho. Ah, kwani tulifika mbali. Yaani ile kula kona mbili tatu kutana na baba mmoja, alafu ndugu. Ndugu kabisa, ndugu na kina mama kabisa. Wanamuitaga mjomba, sijui mjomba mjomba nini nini wanaomjua, lakini ni mjomba wao. Alikuwa kwenye baskeli. Katoka sokoni, ana dagaa zake, alikuwa hana mke. Ana dagaa zake, ana nyanya na vitunguu, anaenda nyumbani mchana. Ile kona ile alivyoniona hivi, basi alianguka kule, baskeli kule, dagaa kule, nyanya kule, yeye chini. Jamani ng'ombe! Jamani mama huyu. Huyu ni ng'ombe, ng'ombe kabisa. Umeliona ili tumbo? Yaani huyu yuko hivi, nyinyi hamjamuelewa tu. Sasa yule sasa kanaelezea jinsi mimi nilivyo. Huyu yuko hivi. Sasa mimi si tumbo langu liko hivi. Ehe, sasa yeye ndo ananigeuza. Huyu yuko hivi. Sasa anavyoeleza vile ananionyesha mfano mimi sasa anafanya kazi ya kunigeuza, mara kanigeuzia huku, mara kanigeuzia huku. Unajua watu wanazidi kujaa. Watu wanazidi kujaa. Huyu yuko hivi. Ili tumbo hili, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Hii miguu iko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Anaeleza mwanzo mwisho. Na kisa cha huyu kuwa hivi ni mwanaume, mtoto wa fulani. Mtoto wa fulani huyu na shoga yake wamempenda mwanaume mmoja. Shoga yake kakasirika. Kwa nini yeye kaenda kubeba mimba ya mwanaume anayempenda yeye? Mama yake kakasirika. Wakati mama yake wao walikuwa na mipango kwamba mtoto wake aolewe na ile familia. Chanzo kikubwa ni mwanaume wa mtoto fulani. Basi tumebaki tumesimama tu. Mama mdogo kaganda, rafiki yake kaganda. Akatokea baba mmoja. Akasema hapa mnazidi kujaza watu. Huyu hawezi kuacha kuongea kwa sababu anayempa kuongea ni huyu aliyeke mbele yake. Hawezi kuondoka mpaka huyu aondoke. Sasa yule baba akana nilazimisha mimi nimsemeshe yule. Kwa ina maana mimi nikimsemesha nishamweka akili yake sawa. Kwa atashtuka, hivi kumbe mimi hapa nazalilika. Akamwambia we mtoto achana na huyu, wewe nyumbani. We si mjukuu fulani wewe. Aya, nenda nyumbani. Basi pale mama mdogo safari ya kuondoka ikaisha. Tunageuza tena vikoba tunarudi nyumbani. Kufika nyumbani tukaenda kumsimulia bibi. Akina mama akaanza kumsimulia bibi. Yule mzee unajua tumemwacha pale anaongea. Watu wamemjalia anaongea. Yaani anayeongea ni uchawi mtupu.
Bado anaongea.
Bado anaongea. Sasa mimi
Ina maana wewe ungemsemesha angeshtuka.
ina maana mimi ningemsemesha yule ningekuwa tayari nishamfanya nini? Nishamshtua. Ndio maana kuna kauli moja anasema kwamba mtu ambaye yani kapumbazwa na mambo ya kishirikina, Kuna mchezo fulani wanasema unakuta mtu anaingia ndani kaja na mtu anatoa vitu anampa mtu. Anatoa vitu anampa mtu. Sijui yeye anaenda kupewa nini, sijui almasi, sijui anaenda kupewa hela. Ilishawahi kutokeaga. Kwa hiyo mtu ambaye ukielewa unaenda unampiga kofi yule. Kwa yule ukishampiga kofi la maana, ina maana yule anashtuka. Si umeelewa? Ina maana yule mtu anafanya nini? Anashtuka, akili yake inakaa sawa. Basi sisi hatukumsemesha, tukawa tumeondoka. Ondoka kufika kule nyumbani tukamsimulia bibi, akina mama akamsimulia bibi ilivyotokea. Bibi akasema sikubali. Yule mimi ni ndugu yangu, naenda. Akaenda kwa mjumbe, kwa balozi, akaenda akawaelezea. Wakaenda kwa kakake. Yule mjomba alikuwa na kakake, wakaenda kwa kakake, alivyoenda kwa kakake akaenda akanani, wakamuelezea.
Kaka akamwambia mna shida, twendeni. Wakaenda. Kweli kufika pale wamemkuta anaongea yale yale.
Bado anaendelea.
Bado anaendelea kuongea, yuko peke yake. Anaongea, anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu. Basi wakasimama. Alivyowaona wale wamekuja, akaanza, kaka, haki ya Mungu, mjukuu wa huyu mama, sisi tumealikwa na mama fulani, eti hawa watoto, yani hawa watoto wa ajabu kweli. Yani yule mama naye ana roho ngumu kweli. Eti kisa ameupenda ukoo fulani, aitaka mwanae afanye mandingo ndingo yake, mwanae aolewe na ukoo ule. Sasa yule mwanaume kaja kamtia mimba mjukuu wa huyu. Yaani story sana namsimulia yule kule. Kaja kumtia mimba mjukuu wa huyu, kumtia mimba mjukuu wa yule. Yule pale yule mama kakasirika. Si unamjuaga yule mama kwamba mwaka kakasirika. Kukasirika wameenda kumtia juju huyu. Kutia juju, si tumealikwa wazee wa kazi. Ah, kama unavyonijua mimi nakataga kazi. Mimi sikatagi kazi. Tumealikwa. Sasa leo Hamadi nimekutana na yule mtoto pale. Mimi nikamwambia ukweli, bwana sisi tumealikwa. Sisi hatuna makosa. Tuko fulani, fulani, fulani. Kawaolozesha watu wote, ni kweli wako 30.
Bibi sasa ndo anaanza kuamini sasa.
Sasa bibi yangu ndo anaanza kuamini. Sasa kaka yake ndo alitoka pale alimtia kofi. Anashtuka. He! Hivi hapa nyumbani kuna ugeni? Umetoka wapi? Mbona mmekuja bila taarifa? Mmekuja saa ngapi? Wakati watu wamesimama karibia lisali zima pale anawaelezea. Basi wamemkalisha chini, wakaanza kumuuliza. Ah, wote viongozi wa serikali wote washasikia ulichokiongea. Haya, unasemaje? Akaambia kaka, ni kweli. Kilichotokea ni kweli, nilichokisikia ni kweli. Lakini mimi sina makosa, mimi nimealikwa tu. Ndio maana nimeamua kuongea ukweli. Kwanza hata sielewi, sijui imekuwaje nimeongea ukweli. Na nimeongea ukweli, mimi sina maisha. Yule mama hataniacha. Lazima ataniua. Na ni kweli hivi ninavyoongea mpaka sasa ishakufa. Akaambia yule mama ataniua. Basi ikabidi kutoka pale, ikabidi
Na yule mzee aliyokupa dawa naye yupo mzima mpaka sasa hivi?
mpaka leo yupo mzima.
Yule wamemshindwa.
Yule wamemshindwa. Naona yule, naona kwenye mambo yao huko kiongozi, sijui hata sielewi.
Huenda ni mkubwa kidogo.
Basi yupo mzima mpaka leo. Hata mwaka jana nilivyoenda nimemkuta ni mzima. Basi kutoka hapo ikabidi warudi. Sasa kufika nyumbani ikabidi mimi wanihamishe pale. Ndio nikawa nimehama kwenda kwa mamangu mkubwa. Kwenda kwa mama mkubwa ndo nikawa nimekaa kule. Ikabidi sasa makanisani tena kukawa hakuishi, kufunga na kuomba, wakawa wananiombea hivi na hivi, kuhangaika makanisani, makanisani. Nashukuru Mungu kaja nikajifungua, lakini sikujifungua salama. Nilifanyia operation nikajifungua. Nashukuru Mungu wanangu wazima. Kwa hiyo uchawi kusema ukweli upo.
Kama uamini utakukuta.
Kama huamini utakukuta. Na mimi ni mtu wangu wa karibu sana. Na ni yani rafiki yangu mara ya mwisho nimekuja kuonana naye, alikuja kushuhudia kama kweli nimejifungua watoto ni wazima. Watoto nimejifungua salama.
Yaani ajione tu kama umejifungua salama.
Watoto nimejifungua na mwezi mmoja.
Kwa nini unasema umejifungua watoto? Ina maana ilikuwa ni mapacha.
Na mapacha. Kwa hiyo nilivyojifungua alikuja kuniona hivyo hivyo kwa shingo upande, hana raha, hana amani kabisa. Kuomba msamaha hawezi. Alibaki ananitizama tu. Kwa mimi nibaki namtizama tu. Ila ni rafiki yangu yupo na ndo tabia zake. Ukiulizwa kwato anakutolea kwato zake, anakuonyesha akikutunuku.
Akiamua kama ni kuonyesha.
Akiamua kukuonyesha anakuonyesha. Kuna kaka mmoja hivi sitakujaga kumsahau. Yule naye nahisi kwenye familia yao wana mambo hayo. Alimwambia eti Eti nasikiaga kuna binadamu wanakuaga na kwato. Kuna kastoria fulani kalivumaga sana, ila ni kalishawahi kutokea na kalishanitokea. Tunaondoka zetu si tunaenda wapi? Tulikuwa tunaenda mnadani na huyo rafiki yangu. Yaani mkitoka bwana anapendeza, kope hizi zinakuwa ndefu, anakuwa mweupe, ananukia. Hana kiatu, lakini ule mwendo anaoenda, alafu anakuwa mrefu, ni mfupi lakini anakuwa mrefu. Yaani anapendeza, ananukia. Njia nzima wanamshangaa. Jamani ubinti mzuri. Lakini akitoka kule mkija kurudi, unamkuta ni wa kawaida tu. Hana chunusi, ila ni mweupe asili yake, lakini unamkuta na chunusi. Kwa hiyo ni kweli ana vitu viwili viko ndani ya mwili wake.
Ni kama jini hivi analivaa.
Kwa hiyo akitaka kufanya kitu fulani, ina maana linapoibuka lile kulivaa lile, kuna tukio anaenda kufanya mbele. Na alikokuwa anakwenda, kama anakwenda hivi kufanya tukio, lazima ananiita, tuondoke twende. Mimi ameanza kunitumia muda, lakini mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa sielewi kwa ndivyo alivyo. Sasa yule mvulana akasema eti unamkuta eti binadamu ana kwato. Basi alimpandisha sketi tu hivi. Yule akaniambia mimi nimeziona lakini naziona za kawaida.
Wewe.
Mimi nimeona tu vimguu twa ng'ombe tule, lakini mimi natuona twa kawaida tu, tukwato tule, lakini mimi naona ni kawaida. Lakini watu wanamkimbia, wanamuogopa.
Yeye mwanaume alivyoonyeshwa hivi alifanyaje?
Akacheka akasema unajua mimi nilikuwa siamini kwamba kweli wewe una kwato. Hivi kweli kumbe wewe una kwato? Akasema yeye wewe si ulikuwa unataka kuamini. Sasa akaseme kwamba fulani ana kwato. Sasa yule akacheka tu akamwambia unataka niseme mimi nife au? Anacheka anaondoka. Yaani ni wale wavulana ambao tulikuwa nao rika moja. Aya, akacheka na ndo wengi sana walikuwa wananisema bwana achana na huyo bwana, huyo ana mambo haya na haya na haya. Huyo ana mambo haya na haya na haya, lakini nilikuwa siamini. Kwa hiyo ndo hivyo. Kaja toka hapo mimi sijaonana naye tena.
Pole sana kwa mambo ambayo umepitia.
Nashukuru Mungu.
Haya, unashauri nini kwa jamii kabisa ambayo inaendelea kukuzunguka na ambao labda watu pia hawaamini hivyo vitu lakini bado vipo hivyo vitu mpaka wakutana navyo? Wewe unashauri nini?
Yaani kusema ukweli, ninachoishauri jamii ni kwamba hivi vitu ndio serikali wanasema hakuna, lakini kusema ukweli uchawi upo. Yaani nawashauri wamama wenzangu, wanawake wenzangu, hata wa kiume, tuwe makini na marafiki. Unaposikia skendo mbaya za rafiki yako, hebu jaribu kuzichunguza kabla hujapata madhara kama yalionikuta mimi. Takiwa umchunguze kweli, hivi ni kweli huyu mtu ana tabia hizi? Na kama wewe ni mtu wa kuomba omba sana, sijui ukakutana na mambo kama haya. Yaani kuna changamoto kubwa sana ndani ya hivi vitu. Kwa sababu akili zako zinakuwa haziko sawa. Yaani inakuathiri sana kisaikolojia. Kwanza unakuwa huna woga wa kumuogopa mtu. Umuogopi mtu. Mimi nilikuwa natembea usiku kucha siogopi. Naweza nikaenda kokote. Ukisikia eti kuna sehemu si tunaenda kuharibu, nakwambia leo twende tunaenda kukesha.
Haya, mpaka sasa hivi unaogopa wachawi au uogopi?
Wachawi mimi nawaogopa sana da. Naogopa sana kusema ukweli. Kwa yale alionikuta mimi naogopa sana. Yaani naogopa mno.
Lakini sasa hivi wakija tena si upo vizuri?
Kusema ukweli nilichokuja kuamua mimi ni kumkabidhi Mungu maisha yangu. Yaani ukija kwangu upambane na Mungu tu. Ndio njia tosha. Hamna kitu kingine ambacho naweza nikakiamini kwamba kinaweza, japo yule alitumia njia ile, kwa sababu yule alitumia njia ile kwa sababu ndio njia walioitumia kuniharibu mimi. Kwa alijua kwamba huyu kwa njia hii tutaweza kumsaidia kufanya hivi. Kwa hiyo yule ni sawa na mtu anakuambia moto unazimwa na moto, sio moto unazimwa na maji. Sasa yeye alitumia moto kuzima moto ambao ulikuwemo ndani ya mwili wangu.
Haya, sasa mtu ametumia moto sasa hivi. Wewe umesema umemkabidhi Mungu. Mtu anakuja sasa hivi anatumia moto ule ule. Utatumia maji?
Yaani kwa sasa hivi natumia kwa sababu yani ni hivi, Baada ya mimi kuja kujifungua kwa operation, kuna vitu vingi sana nilivyopelekwa kanisani, yani mpaka kufikia yani ile kufanyiwa operation. Nilipelekwa kanisani, mapepo mengi sana yalinitoka, mengi mno. Nimekesha kanisani karibia siku 3 na tumbo langu naombewa ndio naenda kufanyiwa operation. Yaani sikuenda na ile ile hali ile kwamba ile ile hali ambayo nilikuwa nayo ndio nilienda kufanya operation, ilishindikana. Ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo yani nilipelekwa makanisani, waliomba sana, mapepo mengi mno ya kutapika, nilitapika ilizi, nilitapika nyama. Umeona kuna vitu vingi sana ambavyo nilivitapika. Kwa hiyo nataka kuambia ilikuwa sahihi, lakini haikuwa sahihi ya kunitibu mimi.
Hapo sasa nimekuelewa. Ile ilikuwa ni njia ya kufahamu kwamba kuna mabaya fulani umefanyiwa, lakini sio kukuponya au kukutoa katika kile kifungo.
Umeelewa? Hapana. Yaani kilichonitoa kwenye kifungo ambacho nilikuwa nacho mimi ni maombi.
Ina maana hata bila yeye kufanya vile, ina maana ungeenda kwenye maombi pia ungepona.
Ningepona. Kwa sababu kama imewezekana kwenye maombi kutoka vile vitu ambavyo nililishwa ambavyo ndio vilikuwa vinaniathiri. Kwa hata hivyo pia ingewezekana tu. Tumeelewa. Kwa njia moja tu ni maombi. Na nikumkabidhi Mungu tu maisha yako kwamba Mungu ndo kila kitu ambaye anaweza kukusaidia wewe kukutoa hatua fulani na kupeleka hatua fulani. Japo ni njia nyingi za kupitia, majaribu yapo mengi unayapitia, lakini mwisho wa yote ni Mungu peke yake ambaye anaweza kufungua njia zako zote.
Sawa sawa, basi tunashukuru kwa kutufungua pia kiroho, kimwili pia. Watu watakuwa wamejifunza kwa kiasi kikubwa sana kwa mapito ambayo umepitia. Hata vizazi na vizazi pia watajifunza kwa hiki kitu ambacho umekipitia. Huenda mambo mengi ambayo umepitia ikawa Mungu alikuwa anakuonyesha bwana, kuna kitu fulani kitu fulani ambacho sio kizuri kwenye ulimwengu huu. Na natumaini mpaka sasa hivi umejifunza vitu vingi na mpaka umemjua Mungu kwa kiasi kikubwa. Asante sana dada kwa kutupa muda na kushare ile kitu ambacho umepitia kwenye moyo wako. Asante sana.
Nashukuru pia. Asante sana.